Mwizi. We ni criminal mkubwa Western. Na Waluke ni mwizi Kenya mzima. Nani ajui Waluke alikuwa amefungwa wakati wa uhuru? Nani ajui? Mtoto mwenye amezaliwa sahii kwa tumbo ndiye anaweza jua Waluke ni mtu mzuri. Waluke ni mwizi, na nilisikia Waluke akisema ati nikikukuta ukinitusi utajua mimi ni nani. Mimi Nuru Okanga nasema Waluke we ni mwizi, kuja tuonane na we. Na usinitumie vijana. Kama we ni mwanaume unabebanga gym na pia mimi na train mzuri, kuja tukutane mundu kwa mundu. Uwezi nipige Waluke. Uwezi. Uwezi, uwezi. Hao watu wote wako kwa serikali, hao watu wote. Mwenye anaweza nitishia tu kidogo ni Faruku. Ah, huyo Faruku tu ndio mimi naogopa peke yake. Lakini hao watu wote, hao watu tukienda ngumi, haki ya Mungu bwana, naweza pigana na wao one on one. Faruku tu peke yake ndio naogopa. Faruku huyo ndio anaweza pelekana na mimi, huyo anaweza nipiga juu ni mrefu, ananipiga ngoto. Faruku anaweza nipiga hapo nimeti. Lakini hiyo timu nyingine ipange laini, napiga wote. Lakini kwa Faruku ananiogopesha. Waluke, we ni mjinga wa mwisho. We ni mjinga. Waluke, we ni mjinga. Waluke, we ni mjinga na we ni mwizi. Na kama naongea uongo, Waluke sio mwizi, wakuje wanishike, tuende kotini, tuende mahali paka alikuwa amefungwa, wafungue faili, tuone kama hakuiba. Si mimi ndio maana nimekuambia naongeanga zile vitu ziko. Waluke is a criminal.
Toboa.
Mwizi wanaita aje kwa kizungu? A thief. Waluke is a thief. A thief is a thief. A thief is a thief. Mwizi ni mwizi. Hata ukatwe mkono bado utaitwa mwi. Waluke anaogopa kuongelesha Ruto vibaya kwa sababu akikosoa tu Ruto pap, ile kesi yake inafunguliwa faili. A thief is a thief. Mimi Nuru Okanga, mimi si mwizi. I'm not a thief. Me, I'm straight, I'm straightforward.
Straightforward. Straightforward.
Sijasoma mzuri. So mimi nataka niambie Waluke. Waluke, enda utishe watu wa constituency yako. Na sisi tumeamua Western. George Natembeya ndio kusema Waluke, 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 sura mbaya kama kiatu, soli ya kiatu, hata ujioni ukiongea. Jipige picha, ujiangalie kama mnaongea. Ongelesha Natembeya kama kinara. Natembeya ni governor. Na nisikie tena Waluke umebeba hiyo mdomo yako. Unajua Waluke juzi ni last year nilimpata hapa kwa parliament. Nikamwambia kiongozi. Akaniambia Nuru Okanga, kumbe ananijua. Nuru Okanga, mambo mtoto wetu. Kamwambia poa. Mwambia Waluke sasa wewe ni mweshi, mimi sina kakitu. So nipe kakitu nikule. Unajua alinipea pesa ngapi?
Ngapi?
500. Sikuchukua.
500.
Sikuchukua. Walai. Nilimwambia hii pesa kwa sababu vijana wako hapo mbele wanaenda kunihanda, umekuwa na mweshi. Badala wanihande back to nayo. 500 mbunge. Alafu nakuja kuongea Bwana Waluke, tutakanya kwanza wewe. Wewe Waluke wewe. Heshimu Natembeya, wacha nimalizie na hii neno. Na kama ni mbaya mnisamee. Kimani Ichung'wah, George Waluke, Wetangula, Mudavadi. Mheshimu Natembeya ni kama venye mnakulanga chakula. Inaingia kwa tumbo, unaenda kwa choo, unatoa, iwezi rudi. Hivyo hivyo mheshimu Natembeya. Natembeya sio rika yenu. Mnipate mzuri. Na nikisikia mkiongelesha Natembeya vibaya. Na nimeanza kukabiliana na hawa watu. Juzi tumeona hii government wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo ati Faruku alipiga Kindiki kofi. Mimi hii maneno inaenda aje hii maneno? Na Ng'ang'a alisema, ndio mimi nasemanga nabii Kenya na Apostle Ng'ang'a. Ng'ang'a alisema nitatuma kitu mwanzo kukulana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, ta control. Unaona makofi imeanza. Next hatuwezi jua itakuwa nini. So Faruku na Kindiki. Faruku huko na sauti kubwa. Kindiki Mungu alimuumba venye iko hivyo. Lakini sasa bahati mbaya Kindiki amekalia kiti yenye sio yake. Wakenya waliamuka asubuhi Wakachagua Gachagua na Ruto, na wakachochea wakachochea, Gachagua ako nyumbani. Na saa hii tumesema Gachagua ndio coach wetu 2027, hii timu yote nyumbani. All the best Baba Raila Odinga, Happy New Year. Mwezi wa pili imefika, tarehe 25 ulienda mtihani, matokeo inatoka. Matokeo ni tarehe 26 asubuhi, tutakuwa tumejua baba aka Addis Ababa ama yuko. Tunaomba Mungu yote wa miungu, wa Danieli, wa Ezekiel, wa Yusufu, wa nani, wa Ezekiel wa Biblia, sio Ezekiel wa sahi, Ezekiel wa Biblia. Hey, wewe vitu zenye Ezekiel alifanya wa Biblia unaweza linganisha na Ezekiel wa Mavueni? Na tunataka pia Ezekiel wa Mavueni atuambie shamba eka 200 alipata wapi na alikuwa anafanya wapi kazi. Hey. Wewe unaweza kuwaje na shamba eka 200 na hujaiandikwa kwa serikali, atukupiga tu piana? Kwani watu wangapi wamepiga piana hata hawajanunua kuota? Hiyo shamba alipata wapi? Hiyo ndio swali atuambie. So Raila Odinga, all the best, tunakuombea sana upate hii kiti ili Afrika iunganike. Mimi sina ubaya na Raila Odinga, ni maimenda. Happy New Year baba, mahali popote ulipo, lakini umenitupa sana, lakini kimwili tuko mbali, kiroho tuko na baba bamba kubamba, tuko tu hivi pamoja kiroho, kimwili ndiye ako mbali. Naomba before aende Addis Ababa tukutane, tupigwe tu picha, ni picha tu, naomba tu picha.
Picha tu.
Picha tulipigwa mingi, lakini hii mwaka naomba Raila Odinga mahali ako tukutane, tupigwe picha, niende nitoe, nipeleke kwa nyumba yangu ushago, na niweke kwa tingatinga yangu, na niweke kwa duka kama the president of Africa nzima. Thank you very much. God bless Kenya.
Nuru, ukimalizia, tumeona tetesi kwamba huenda Natembeya akaungana na Gachagua. Pia juzi tumeona Gachagua pia akisema kwamba kama mnampiga Natembeya, basi sisi tuko tayari kumkaribisha tuungane na tuunde ile umoja ambao utatetemesha labda Kenya.
Hiyo sio utetesi. Gachagua ndio coach. Hawa watu wote niliwapea line up hapa Jacaranda juzi. Hawa watu wote Okiya Omtatah, Gachagua, Matiang'i, wote wanakuja meza moja. Hizo vitu wanafanyia Natembeya saa hivi venye tunaongea hivi, walikuwa wamenunua ma MCA waende wa impeach Natembeya. Ma MCA wamekataa. Wamesema hawawezi impeach Natembeya. Saa hii serikali inatafuta venye wanamaliza Natembeya. Na wale watu wako kwa hii nyuma hii kitu ni Mudavadi na Wetangula, kwa sababu Natembeya hata kule Busia nilikuwa wanasema kiongozi wetu hapa Natembeya, Vihiga Natembeya, Kakamega Natembeya, Bungoma Natembeya, Trans Nzoia Natembeya, Kitale Natembeya. Sasa mnataka kiongozi wa aina gani? Natembeya ni kama Gachagua saa hii, venye Gachagua amehiti huko kwao, ndio Natembeya amehiti ushago. Mimi nimekuwa huko na siongei uongo. Na ukiona anapiga hivyo Natembeya, juzi Kimani Ichung'wah ametuma huko auditor, wakafanya ujinga ujinga auditing ya upuzi upuzi, ati wanasema, tumesikia juzi ati Natembeya ako na scandal sijui ya bilioni ngapi. Hiyo ni uongo. Wanataka wafanye hivyo ndio Natembeya aogope kuongea maneno ya Muluya. Natembeya anasema kama watu wamekuwa hapo for long, wamesaidia nini Muluya? Webuye Pan Paper imegwama, Mumias Sugar Company imegwama. Saa hii inafanya kazi kidogo kidogo kupitia kwa mheshimiwa PK Salasya. Kama angekuwa Salasya, hiyo mashini ingekuwa imegwama. Kwa sababu hao watu wanataka, Mudavadi na Wetangula wanataka kuona Waluya wakiwa maskini. Na unasikia kwa hiyo matanga Natembeya aliambia Ruto, huku kwetu sisi ni maskini, iko umaskini mingi sana huku. Kuna nyumba za matope nyingi. So hawa watu wanajua Natembeya akiwa hapo juu anaelimisha Waluya. Na ndio pia mimi nilisema mimi namba Kobole stopper. Na mimi yule mtu naenda kumark 2027 ni Farouk Kibet. Huyo ndio mzito na mimi naenda kukaa na yeye. Na Mark Farouk. Afadhali mpira ipite, goalkeeper ashike, lakini striker abaki.
Juu sahii naonyesha striker wa UDA ni Faruku. Ukiona anapiga piga watu makofi hivyo, striker wao ni Faruku. So mimi hapo nitatoka, mengi tutakuja kujifunza 2027. Thank you.